Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. If I can imagine,
Kama naweza kufikiria, haleluya,
hallelujah, the cry which the brethren had,
kilio ambacho wandugu walikuwa nacho, haleluya,
hallelujah, and the big desire, hallelujah, towards one who we need to be with him.
na tamanio kuu, haleluya, kuhusu mmoja ambaye tunafaa kuwa pamoja naye.
There are some things which are not known by all people.
Unajua kuna mambo ambayo hayajulikani na watu wote.
On Sabbath,
Siku ya Sabato,
my brother here and my sister,
ndugu yangu hapa na dada yangu
they had planned to go and visit Brother Solomon.
walikuwa wamepanga kuenda kumtembelea ndugu Suleiman.
They had that plan, but instead, they say, now let us give ourselves this week
Walikuwa na huo mpango, lakini badala yake wakasema wacha sasa tujipe hii wiki
and pray for him.
na tumuombee yeye, kama hatakuja sisi tutaenda na kumtembelea.
If he won't come, we shall go and see him. And before they went, he is here today.
Na kabla hawajaenda hapo hapa siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Imagine.
Tafakari hiyo
It is a great love of God.
ni upendo mkuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Surely I saw that great love of God.
Kwa hakika niliona huo upendo mkuu wa Mungu.
Brother Abraham came here last time
Ndugu Abraham alikuja hapa wakati uliopita,
and he said, I won't get back to Njoro unless I see Brother Solomon.
akasema sitarejea Njoro hadi nimuone ndugu Solomo.
We went up there, but we could not find him.
Walielekea hadi kule juu, lakini hawakumpata.
Hallelujah.
Haleluya!
I also saw that great love.
Pia naye aliona upendo huo mkuu.
I'm very sure he does not stay without praying for you.
Ana uhakika hakai bila ya kukuombea.
And the rest of the brethren who are not speaking.
Na wandugu wengine ambao hawaneni.
So what sort of love can we speak about?
Je, ni upendo wa namna gani ambao tunaweza tukaonena kuhusu?
It is a true love of God.
Ni upendo wa kweli wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifa jina la Yesu.
Yesterday we were with Brother Ngetich or Brother Moses
Na jana walikuwa na ndugu Tita Moses kutoka Mauche.
from Mauche. I don't know whether he lives. Nicholas. From Mauche? No, his name is Moses in the AD. Perhaps it was changed. Moses Ngetich. I knew yesterday. Hallelujah.
Haleluya.
And he was remembering Brother Kim.
Na alikuwa akimkumbuka ndugu Kimani.
And he told me, I am feeling as if Brother Kim is coming back.
Na akamwambia, nahisi kama ndugu Kimani anarejea.
And I told him it will be so good.
Akamwambia itakuwa ni vizuri sana.
It will be our desire for him to get back.
Itakuwa tamanio letu yeye kurejea.
Because where he is, there is no life.
Maana alipo hamna uzima.
But here we have life eternal.
Lakini hapa tuna uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't take things easy here.
Usichukue mambo kuwa mepesi hapa.
We have life eternal here.
Tuko na uzima wa milele hapa.
And there is nowhere else.
Na hakuna pengine.
There are many denominations.
Kuna dini nyingi.
There are many hills in the world.
Kuna milima mingi kwenye ulimwengu.
But this is the only mountain,
Lakini huu tu ndio mlima,
the mountain of our God.
mlima wa Mungu wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And all the nations, hallelujah, they shall run unto this mountain.
Na mataifa yote, haleluya, wataukimbilia huu mlima.
Hallelujah.
Haleluya.
And they shall be refreshed.
Na watafanywa upya,
They shall be
wataburudishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So if you come here and you feel refreshment, yeah, that means you are on the mountain.
Kwa hiyo ukija hapa na uhisi kuburudishwa, ndiyo hii inamaanisha uko kwenye mlima,
You are one with the saints who are there before.
uko pamoja na wale watakatifu ambao walitangulia.
Hallelujah.
Haleluya.
Or you don't know they do come here.
Ama hujui wao huja hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The Bible tells us, hallelujah, there were things they were waiting to be done at their time.
Maandiko yanatuambia, haleluya, kuna mambo ambayo walikuwa wakingoja yatendeke katika wakati wao,
But they were not fulfilled that time.
lakini hayakutimizwa wakati huo.
But as
Kwa wakati huu sasa
the Lord is visiting his people.
Bwana anawatembelea watu wake.
And therefore they come to be with us.
Kwa hiyo na basi wanakuja kuwa pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are in the heavenly places.
Kwa hiyo tuko mahali pa juu mbinguni.
Hallelujah. And that's why you are not supposed to allow your minds,
Haleluya. Na ndio maana hufai kuruhusu nia zako, haleluya, ziwe hapa ulimwenguni.
hallelujah, to be on earth. Hallelujah.
Haleluya.
Because we don't belong to this world.
Maana sisi sio ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we go the true door, tulipopata.
Tulipopata mlango wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we go the true prophets and to the true apostles,
Tulipopata manabii na mitume wa kweli.
hallelujah, we are in a safer side.
Haleluya. Tuko katika upande wa usalama.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And no one who belongs to God, no one, and I repeat, no one who belongs to God,
Na hakuna aliye wa Mungu. Hakuna aliye wa Mungu, na ninarudia, hakuna aliye wa Mungu.
hallelujah, shall get lost.
Haleluya. Ambaye atapotoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have a word to tell God.
Kwa hiyo tuna neno la kumwambia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Them who belong to you, return them.
Wale ambao ni wako warejeshe.
Hallelujah.
Haleluya.
For in the world there is no peace.
Maana huko ulimwenguni hamna amani.
Hallelujah.
Haleluya.
In the world there is no joy.
Ulimwenguni hakuna furaha.
In the world there is no righteousness.
Ulimwenguni hamna haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The kingdom of God is here with us.
Ufalme wa Mungu uko hapa pamoja nasi.
We should all rejoice for that.
Sote tunafaa tufurahie hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
For we have been given the kingdom.
Maana tumepewa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. The Bible says, hallelujah.
Haleluya. Maandiko yanasema. Haleluya.
Yes, we are a little congregation. It's a small congregation.
Ndiyo sisi ni kusanyiko kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Lord has spoken.
Lakini Bwana amenena.
Hallelujah.
Haleluya.
It is my pleasure to give you the kingdom.
Ni furaha yangu kuwapa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Many are outside.
Wengi wako kule nje.
Hallelujah.
Haleluya.
But they think they are in the kingdom.
Lakini wao wanafikiria wako kwenye ufalme.
But they are deceiving themselves.
Lakini wao wanajidanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. You see how the Lord is working?
Haleluya. Unaona vile Bwana anafanya kazi.
Surely is not working as usual.
Kwa hakika hatendi kazi kikawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
He is on a hurry.
Yeye ako mwepesi wa haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we can see him ministering at Murang'a in a dry area there.
Ndio maana tunaweza kuona akihudumu kule mnama Murang'a, mahali ambapo kumekauka.
Hallelujah.
Haleluya.
And he's intending to serve those who are at Mombasa and the rest of the places.
Na anakusudia hata kuwatumikia wale wako kule Mombasa na mahali kwingine kumekuzunguka.
He is doing his work in a hurry.
Anatenda kazi yake kwa haraka.
No more time, brethren.
Hakuna wakati sasa wa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us serve God as if there is no more time.
Wacha tumtumikie Mungu ni kama hatuna muda mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us not live as we enter.
Wacha tusiishi kama vile tuliingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we have become new creatures.
Sasa tumekuwa ni viumbe vipya.
Hallelujah.
Haleluya.
We have no old things now.
Hatuna ya kale sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
The old has gone.
Ya kale yameshapita.
Hallelujah.
Haleluya.
No more trouble in our hearts.
Hakuna kusumbuka mioyoni mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That's why we are hearing these testimonies.
Ndio maana tunasikia hizi shuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Where there is no God, there is no healing.
Mahali hamna Mungu, hakuna uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Joy.
Hakuna furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But where we are today,
Lakini mahali tuko siku ya leo, haleluya, tuko na Mungu ambaye ni wa kweli.
hallelujah, we have a true God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I was speaking with that brother yesterday, and there were some things he told me.
Nilikuwa nikinena na huyo ndugu jana, na kuna mambo ambayo alinieleza.
The people who came out of this ministry,
Watu ambao waliondokea hii injili
they have continued to split.
wameendelea kutapakaa, kugawana, kugawanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I told him, the way things are happening,
Nilimwambia jinsi mambo yanatendeka inafaa iwe iko hivyo.
it is supposed to be that way. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
A man I thought had known the truth.
Mtu ambaye nilimfikiria ameujua kweli,
I heard now is being called Bishop Clare. Bishop Clare.
nilisikia sasa anaitwa Askofu Clare,
I laugh. Bishop Clare. Who is a bishop?
askofu ambaye ni askofu.
Who is a bishop really?
Oh, askofu ni nani?
Nani ni
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
A person who keeps the collections.
Mtu ambaye anatunza kurekebisha,
Where anaweka hizi mali za kanisa.
anayeweka mali za kanisa,
That is the bishop.
huyo ndiye askofu.
A man who was calling himself an apostle, a teacher of a secondary school.
Mtu ambaye alikuwa akijiita mwalimu wa shule ya sekondari,
And now, no, not a secondary school, but a senior school.
Senior school.
mwalimu wa
A senior school kutoka katika junior school. Sasa walileta senior school. Hata heshima ni senior ndio ulisomea sasa. Hujui? Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Huwa naangalia katika maandiko yao kwa geti, huwa unaangalia ukipita. Siku hizi inaitwa senior school. Hallelujah. You know, brother, my brother is always, always very busy.
Haleluya. Unajua ndugu yangu ana shughuli sana, kila wakati ana shughuli.
Always very busy. He is an active brother.
Yeye ni ndugu mwenye bidii.
Although tujakutana siku hizi. Hallelujah.
Haleluya.
Sijui ulipotelea wapi. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Si unaona, yani hata mtu ambaye ni msomi,
Thĩ ndĩrona ona mũndũ ũrĩa nĩ mũthomu,
Shetani anamfanya asahau ya kwamba huwa bishop is.
Caitani nĩ aratũma ariganĩrwo bishop no
Hata ataenda hivyo tusikie anaitwa archbishop. Ataenda hivyo tusikie anaitwa archbishop.
egũthiĩ ũigue aretwo Archbishop,
Akiwa na dini mingi aseme sasa mimi ni Archbishop Kilele.
ũigue arauga niĩ rĩu ndĩ Archbishop
Kilele. Kilele.
Craig,
Nataka na sasa nastahili kukaa Nairobi,
na rĩu bataire gũikara Nairobi,
makao makuu ya kanisa langu.
gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wakwa.
Unajua hiyo ni kudanganyika, wapendwa.
Twĩ kũu nĩ kũheneka endwa.
Unajua hapa hatukujagi kupiga kelele.
Twĩ gũkũ tũtiũkaga kũnegena,
Ni ukweli tumepata, wapendwa.
nĩ ma tuonire endwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Na huo ukweli sasa huu ndani yetu.
Na ma ĩyo ĩ thĩinĩ witũ rĩu,
Na sisi ndio ukweli huo unaotembea.
na ithuĩ nĩ ithuĩ ma ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ.
Kwa hivyo wapendwa, wacha tusirudie yale mambo tuliyoyawacha.
Koguo endwa tũtigacokere maũndũ marĩa twatigire.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tulijua ya kwamba ilikuwa ni kudanganywa.
Twamenyire atĩ kwarĩ kũhenio,
Maana Biblia inasema katika Yohana 10 ya kwamba mwizi huja kuiba, kuchinja na kuua.
gũkorwo maandĩko maugaga
Yohana 10.
thĩinĩ wa Johana 10 atĩ mũici okaga kũũraga, o kũiya, gũthĩnja na kũũraga.
Ajege na kuiya, guthinja na kuuraga. Lakini Yesu amekuja.
No Jesu nĩokire.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Na ili tupate ukweli na ukweli halisi.
Na nigetha tuhote kumenya ma na ma ĩrĩa ya ma.
Hallelujah.
Haleluya.
This truth that we have, brethren, it cannot be compared with others.
Hii ukweli ambayo tuko nayo wa ndugu haiwezi kulinganishwa na ingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when I was in a denomination,
Unajua wakati nilikuwa katika dini
I thought it was the first denomination.
nilifikiria ni dini ya kwanza,
And I didn't like
na sikupenda
anything else.
chochote kingine.
Even my pastor knew.
Hata mhubiri wangu alijua.
Angetaka kuniweka, yani kuleta mambo kufananisha, nilikuwa namwambia na I must be in the truth. If it is not the truth, tutawachana.
Angĩendire kũrehe maũndũ
Yaani hii mambo ya interdenomination mimi sikuwa naiamini.
o maũndũ maya ma ũndini niĩ ndiametĩkagia.
Interdenomination ni kusema dini hii na hii zinakuja pamoja na hawana imani moja, hawana roho moja, hawana ubatizo moja. Basi mimi nilikuwa naona hiyo si ukweli. Nilikuwa naona tu hiyo si kweli, hata kama sikuwa na ukweli, nilikuwa naona hiyo si kweli kabisa. Nilikuwa nimeikataa. Hiyo nilikuwa nimekataa ndugu.
Ũndũ ũcio nĩndaregete.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I could imagine that a Pentecost preacher could invite an independent preacher to come to preach unto us, and yet wanaamini three crosses.
Hangefikiria kwamba mhubiri wa Kipentekoste ange
Ha? Sasa mimi nilikuwa nashindwa, wanabeba mishumaa na mambo mengine ya Catholic na other, yani masanamu.
Na sanamu.
What is that?
Hiyo ni nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's how I came out of Catholic. You know, I was a Catholic man.
Na hivyo ndivyo nilitoka kwa Katoliki. Unajua nilikuwa mtu wa Katoliki.
I was singing choir with a bow tie in Catholic.
Alikuwa akiimba kwaya na tai.
Na tulikuwa tunashinda, tunaenda tunafanya commendation, tunashinda.
Ni mashida.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Ndio.
Nilikuwa mtu ambaye ana bidii kwa dini. Hallelujah.
Arĩ mũndũ wĩ kĩo ndini-inĩ.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even some things I imagine,
Hata mambo mengine ambayo nafikiria
Mungu tu alikuwa anataka niwe kwa ukweli.
Ngai endaga tu akorwo e maini.
Tukiambiwa mambo ya tithe, nivune gunia 10, mimi nilikuwa na sukuma yangu na urban na kupeleka mpaka kanisani. One bag. I take it. Yeah.
Ndio.
Yes. It is supposed to be that way.
Inafaa iwe iko hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the truth came, hallelujah, surely I cried.
Na wakati ukweli ulikuja, haleluya, kwa hakika alilia.
I cried because I thought I was in the truth, and now the truth in me was found to be darkness.
Alilia kwa sababu alifikiria ako ndani ya ukweli, lakini ukweli ndani yake akapata ni giza.
And the one who brought the truth, because he was full of the Holy Ghost,
Na aliyeleta ukweli, sababu alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu,
he came in a way that I have never had.
alikuja kwa njia ambayo hakuwahi kuwa amesikia, na akahisi ndani ya moyo wake
And I felt in my heart, this is a true servant of God.
huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me ask you,
Wacha niwaulize,
perhaps you may find a person lying down
pengine umpate mtu amelala chini na uchungu,
with pain. And now you start laughing at that person. Ai, wewe, ni nini, yani hata unalala chini. Yani,
kisha uanze kumchekelea huyo mtu,
unafikiria huyo mtu atakuwa atasikiaje?
ureciria mũndũ ũcio angĩigua atĩa?
The man who came, he came with the grace of God.
Mtu aliyekuja alikuja na neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And that grace in him, it made me to see this man is a different man.
Na hiyo neema ndani yake ilimfanya aone huyu mtu ni mtu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He showed me there is a way out of hell.
Alimuonyesha kuna njia ya kutoka jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And because we were in hell,
Na kwa sababu alikuwa ndani ya jehanamu, akatoka jehanamu,
I came out of hell. And now I am with the living.
na sasa ako na wanaoishi
In the mountain of the living God.
katika mlima wa Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
So we can all stand.
Kwa hiyo sote tunaweza tukasimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la